Unatizama Pashika TV, nuru ya ulimwengu. Usisahau kusubscribe. Karibu nyumbani.
Majira ya saa 5 usiku wa kuamkia leo tarehe 3, polisi nchini Tanzania waliweza kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima la Gwajima, ambaye tunakumbuka siku za hapa karibuni alikemea na kukataa swala la utekaji katika nchi ya Tanzania. Hivyo jana usiku wa saa 5 polisi waliweza kuzunguka kanisa hili na kuweza kutoa taharuki, ambapo Gwajima mwenyewe alikuwa ndani pamoja na maaskofu wengine ambao waliingia kwa ghafla baada ya kusikia kwamba kanisa limezungukwa. Kisha polisi na watu wengi, mamilioni ya watu waliweza kukimbia katika kanisa hili kuja kushuhudia nini kinatokea. Hata hivyo watu hawakutetereka, kwani walianza kuimba wimbo wa taifa wakikemea utekaji. Hakikisha kwamba umesubscribe channel hii ili uweze kupata habari nyingi za burudani, habari nyingi katika kona zote za dunia. Ni habari ambazo zitaweza kukujulisha ni wapi tunaelekea katika ulimwengu huu. Swala la utekaji ni swala ambalo limetikisa Afrika Mashariki, lakini pia ikiwepo Tanzania na Kenya, Uganda na baadhi ya nchi katika Afrika Mashariki. Lakini askofu huyu wa Ufufuo na Uzima Gwajima, Josephat Gwajima, aliweza kukemea tukio hilo na kupinga kabisa serikali kwamba kwa nini serikali haiwezi kuona tatizo kama hili. Je, imeshindwa kuwatambua watu ambao wanateka? Je, ni serikali inaweza kuteka watu ama ni nini? Kwa sababu baada ya kupinga basi alianza kupingwa na wabunge wengi bungeni, lakini pia aliweza kushushua maneno mengi yakiwepo ya laana na mambo mengi mengi ambao aliweza kumshushia. Lakini mchungaji huyu tunakumbuka matukio yake, aliweza kuikemea serikali ya Tanzania, lakini mpaka serikali ikanyoka. Lakini sasa anaweza kupigwa vita, na sasa muda huu kanisa lake limezungukwa na watu wengi sana ambao ni polisi, ikiwa kuna magari ya polisi, kuna magari yenye mabomu, kuna magari yenye ile vitoa machozi. Kwa hiyo ni taharuki ambayo imetanda katika kanisa hili la Ufufuo na Uzima Ubungo, Dar es Salaam. Hakikisha unafuatilia taarifa mbalimbali kupitia Pashika TV ili uweze kubarika zaidi. Karibu sana.
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.
Unatizama Pashika TV, nuru ya ulimwengu. Usisahau kusubscribe. Karibu nyumbani.